Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na picha zile ambazo Mama Dangote bwana aliweza kuziposti akimuonesha huyo NJ pamoja na baba yake, alafu Mama Dangote akaja akasema jamani, yani huyu ndiye Diamond Platnumz. Huyu mtoto huyu ndiye Diamond Platnumz mwenyewe. Unaona bwana, yani ni kama vile Diamond Platnumz kajizaa, unajua zile, kwa hiki ambacho Mama Dangote kaweza kukisema. Kwa hiyo watu wengi wamezungumza ya kwao, na mimi nimejitahidi kweli kweli kadri ya uwezo wangu kukusogezea yale ambayo watu wameweza kuyazungumza. Zungumza vitu vingi sana. Wamezungumza vitu vingi sana. Timu Hamisa wanasema hutamkuta Mama Dangote ana mposti au anamuunganisha Nilani mtoto wa Zaza Boswedi pamoja na Diamond, kwa sababu anajua Nilani sio mtoto wao, kwamba eti Nilani ni wa Ivan. Lakini pia timu Zari wenyewe wanasema pia kwamba hutamkuta Mama Dangote anamuunganisha Diamond na Dairani kwa sababu Dairani ni wa Billnass, na wanasema kwamba Billnass na Jaguar wataweza kumfungulia kesi, unajua zile. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. So Juma Lokole pia ameposti hizo picha, alafu nakuja na kusema kwamba yes, huyu ndiye Diamond sasa, kutoka kwenye Insta story ya Mama Dangote kwamba yes, huyu ndiye Diamond mwenyewe sasa, na hii ni kutoka kwenye Insta story ya Mama Dangote, kwa sababu kwamba haijalishi hata angelikuwa Herode, malipo ni hapa hapa duniani. So huyu hapa anaonekana ni timu Hamisa. Huyu akaja akasema malipo gani sasa? Mbona Esma analea taia bila baba? Nyie mnatia huruma kila siku, why? Akaja akasema pia kwamba ila yule mwingine mmemuona kabisa. Anasema kwamba ila yule mwingine mnamuona kama mbwa. Anasema inshallah Mwenyezi Mungu atamuongezea. Yakaja akasema yani Waswahili sana, kwa hiyo watoto wasiofanana na baba zao sio watoto. Anasema kwamba Mungu atuweke inshallah kitakuja kutokea kitu. Yakaja akasema kwamba sio kwamba wanamuona kama mbwa, tatizo wanajua vizuri yule sio mtoto wa Diamond Platnumz, wale sio vichaa wamkatae mtoto wao bila sababu ya msingi. Kwa sababu kwamba hiyo ni tafasiri yenu wa Mbeya. So kama mtoto amefanana na baba yake kama mtoto amefanana na baba yake wasiseme. Wakisema tu nyewe mnakuja kuanza kumsemea kuhusu Dairani. Yakaja akasema kwamba yani hivi watu jamani, mbona mnajikuta mna uchungu kweli na maisha ya watu? Hebu acheni unafiki bwana. Kwani angelikuwa mtoto wao wangemtenga? Ukweli wanaujua wenyewe. So nyie acheni midomo yenu. Yakaja akasema kwamba aliyetoka na Diamond Platnumz Hamisa Mobetto yeye kanyamaza kimya. Anasema kwamba sababu anajua kabisa nyie sasa mnapayuka kweli kweli. Utazani mlishuhudia kipindi Diamond Platnumz anamtia mimba huyo mwanamke. Anasema kwamba hebu fanyeni yenu bwana. Huyu akaja akasema kwamba ni lazima mtoto afanane na babake. Anasema ni makosa mtoto kufanana na mama, lakini malipo ni hapa hapa duniani. Akaja akasema kwamba hayo unayasema wewe. Anasema kwamba mwingine akaja akasema kwamba hebu jamani msilazimishe mambo jamani. Kwani akipewa baba yake halisi kuna shida gani? Kwani hadi awe mtoto wa Diamond tu ndo Mungu kwamba kwani hadi awe mtoto wa Diamond tu ndo Mungu asimlipie? Anasema kwamba au ndo awe mtoto halisi. Anasema kinachowakosti ni ile kauli yenu kuwa anazaa na wenye pesa tu, matajiri. Sasa kutengua hii kauli kwa kumpa baba mtoto halisi inakuwa ni ngumu, maana ni lofa, labda hana pesa. So huyu hapa anasema timu Hamisa kinachowakosti ni ile kauli ya kwamba Hamisa anazaa na matajiri tu, hazai na marofarofa. Kwa hiyo hapa anasema kwamba sasa shida inapokuja ni kwamba Kumtambulisha baba halali wa huyo mtoto inakuwa kwao ni ngumu kwa sababu ni lofa, hana pesa. Huyo akaja akasema kwamba waacheni bwana. Anasema kwamba tambo zao ndo zinazowakosti. Anasema Mungu ni fundi bwana. Yakaja akasema mwambie Hamisa mpeleke kwa Nenga full stop. Kwa sababu kwamba usiende mbali sana, mfano tu uko hapa kwa Ommy Dimpoz alivyotelekezwa, then hii baba yake leo hii anajitokeza kisa mtoto kafanikiwa. Unaona bwana, sawa ni timu Hamisa wanadai mfano halisi ni kama Ommy Dimpoz alivyotelekezwa na mshua wake, lakini Ommy Dimpoz akaja kufanikiwa, mshua akajitokeza akasema bwana wewe ni mwanangu kabisa, wewe ni wewe, wewe ni mwanangu kabisa, kisa amefanikiwa. Kwa sababu kwamba ila hata hawafanani kiivo, anasema kwamba hata ile alivyosimama Diamond Platnumz kichwa chake kiko kama meza, ila hicho cha huyo mtoto ni cha mviringo kama rungu. Anasema kwamba haya, ukija kwenye masikio ya mtoto yamesimama kama antena za kajanja. Anasema kwamba ya Diamond Platnumz yamelala kama punje za mzee. Eti kama hii ni punje au punye? Anasema kama punye za mzee. Haya bwana, huyu ni kasoro hizi au nini? Kwa sababu kwamba naona unamkosoa muumbaji. Huyu akaja akasema kwamba basi vaa miwani mwaya, umefanana sana hawa watu sana tu. Mondi akikuwa kama ana kwamba Mondi alikuwa kama anakosha koo utotoni mwake. NJ yeye amekuwa na maisha freshi, ndio maana unaona kama wanatofautiana. Yakaja akasema kwa sababu unatazama kwa macho ya hasira na makasiriko, ndio maana unaona kama wafanani. Kwa sababu kwamba pole na wawivu mwaya, ila wamefanana sana tu copy. Yakaja akasema pia kwamba wamefanana sana ise meza panado tu. Yakaja akasema wamefanana sana, tofauti maisha aliyolelewa Diamond Platnumz ni magumu sana. Lakini huyo ni mtoto wa mboga saba muda wote, kichupa cha maziwa akitoki mdomoni. Yakaja akasema hawafanani kabisa, mtoto ana macho kama mama yake na mashavu ya kitoto kama mtoto, kama watoto wengine wadogo. Haya bwana.